Bumbuli, meza kuu, makamu mwenyekiti, secretariat, ndugu zetu wa NCAD, Kilinet, waandishi wa habari, assalamu alaikum. Nadhani litakuwa jambo la heri kwa nikitambua uwepo wa wazee wetu ambao pia na wao wamekuja kuungana nasi kushuhudia tukio hili kubwa la kihistoria katika klabu yetu. Baba yangu Mzee Msumi, Haruna Magoma na kaka yangu Jitu. Si vibaya kama tungeweza kupata picha pamoja na ile kadi, sijui, lakini nadhani lingeweza kuleta hamasa kwa wanachama na wapenzi wetu kokote walipo. Katika kufunga niseme maneno machache, lakini kikubwa ni shukrani kwa washirika wetu Kilinet ambao ni kampuni ya kiteknolojia imekuja na uvumbuzi wa hali ya juu ambao tunaamini unakwenda kuleta taswira mpya katika kuongeza thamani kwenye klabu yetu na mpira. Lakini pia NCAD ambao wao ni serikali, na kama mlivyoona kadi walioionyesha ni kadi ambayo ni ya kibunifu, ni kadi nzuri, inaelezea historia ya klabu yetu kwa maana jengo letu nzuri kabisa la kupendeza, na kadi ambayo pia naweza kusema kwamba imeongezewa thamani. Nisingependa kurudia, lakini tunaposema kwamba inaenda kuwa chanzo cha mapato, tunamaanisha nini? Ukiweza kulipia ada ya wanachama shilingi 29,000, kwa maana ni ada ya kila mwezi kwa mwaka mzima, na gharama ya kadi shilingi 5,000. Nitolee tu mfano kwa matawi ambayo sasa hivi yamekwisha kuchukua kwa takwimu kama za siku tatu zilizopita, matawi 137, tanisaisha katibu. Na kwenye katiba yetu kiwango cha chini kabisa cha idadi ya wanachama katika tawi ni watu 100. Kwa hiyo tukisema labda kwa wastani wa chini kabisa kwamba kila tawi lina wanachama 200. Kwa hiyo ina maana watu hawa wote wakiweza kulipa ada ya mwaka, tutaweza kuwa tumekusanya kiasi cha shilingi milioni 850. Hapo umechukua idadi ya chini kabisa ya wanachama. Hii inamaanisha nini? Kwamba wanachama wetu nchi nzima ambao tunaamini tuko wengi na tunajiita wananchi, tukichukua vitabu tukajaza tukarejesha, ni moja kati ya chanzo kikubwa kabisa cha mapato kwa klabu yetu. Kama walivyosema wenzangu, tutasajili, tutakarabati kaunda na mradi wetu ambao wengi tunautamani na tunaulizwa kila siku Kigamboni, tutaweza kuukamilisha. Kwa hiyo ni wasihi wanachama wenzangu wa klabu ya Yanga, tununue vitabu, tujaze kulingana na tulivyoelekezwa leo hii hapa, turejeshe, na tusisubiri kwamba mpaka ujaze kurasa 100. Kama uko karibu, kama unaweza, kadiri zinavyokuja 20, 30, 50, rejesha ofisi ya CEO, rejesha secretariat, ili ziweze kuwa zinaingizwa na tupate kadi zetu mapema. Kwa huu ni ujumbe wangu binafsi. Lakini la pili, kwamba ile shilingi 2,000 ya fomu ambayo hii inabaki klabuni, kwamba kama tukitoa shilingi 30,000 kununua kitabu, wanachama wote wakijaza inapatikana shilingi 200,000. Kwa hiyo ina maana tawi litabaki na shilingi 170,000. Kwa tawi ambalo lina wanachama wengi kabisa kwa idadi ya mwisho kulingana na katiba watu 500, ina maana wataweza kukusanya karibu shilingi 850,000 kwa kununua tu fomu. Kwa hiyo mchakato huu na utaratibu huu ambao tunauzindua si chanzo cha mapato kwa maana kwa klabu kwa ujumla, lakini pia katika ngazi ya tawi, kwa maana mahitaji madogo madogo tunaweza kuyatatua katika ngazi yetu. Kwa hiyo wanachama wenzangu wa klabu ya Yanga, na waombeni tulipie ada ya wanachama na tuhamasishane sisi kwa sisi. Imetolewa ari hapa, tumeasiwa kwamba ukilipia umepata message tuma kwenye group, ili mwingine aseme hey, ina maana nibaki mimi peke yangu. Kwa maana tunaamini kwa nguvu hii tutaweza kuipa thamani klabu yetu ambayo tunaisema kila kitu, kila siku kwamba sisi ni wananchi, sisi tuna watu. Watu wenyewe wako wapi? Tujitokeze. Na la pili ni kwamba tunapoenda kufanya tathmini ya klabu yetu kwa ajili ya kwenda kwenye uwekezaji, kutekeleza mabadiliko, mtaji wa kwanza kabisa ni nguvu na idadi ya wanachama nchi nzima. Kwa tunavyosema kwamba 51% ni mtaji ambao kama klabu tunakwenda kupeleka kwenye kuanzisha kampuni ambayo itaenda kufanya biashara, uwekezaji, kukuza thamani ya klabu yetu. Hayo ndio mabadiliko ambayo tumeweza kuyafanya kwa kushirikiana na washirika wetu. Nimewaweka wa mwisho, lakini GSM walikuwa pamoja nasi, wametushika bega, wameweza kufanikisha kutimilika kwa mchakato huu. Na leo hii tumeweza kuanza phase ya kwanza kabisa ya kusajili wanachama. Kwa ya pili itakuja wapenzi na mashabiki au fans. Kwa ni safari ndefu ambayo naamini washirika wetu Kilinet na Ncard tutafanya kazi kwa pamoja kama familia ya kuitimiza ndoto hii kwa wananchi. Kwa mwisho ni washukuru waandishi wa habari kwa kujitokeza na kuwa sehemu ya hafla hii fupi kwa klabu yetu, ambapo wanachama wetu, wapenzi, mashabiki na Watanzania wote wameweza kufahamu kwamba nini tumekuwa kimya tukikifanya, na tunatarajia pia ninyi pia muwe bega kwa bega nasi kuendelea kufikisha ujumbe kwa wanachama wetu, wapenzi na mashabiki, kuhakikisha kwamba ndoto yetu ya kuifanya Young Africans kuwa klabu bora na ya kisasa kwa maana ya uendeshaji inatimia. Asanteni sana na niwatakie mchana mwema. Asalamu alaykum.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow!